Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mara baada ya mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC siku ya Jumapili. Kikosi kikarejea kambini siku ya Jumatatu na tukafanya mazoezi Jumatatu, Jumanne, leo Jumatano na kesho Alhamis ndio itakuwa mchezo wetu wengine wa ligi kuu dhidi ya Namungo FC, Namungo FC. Jumla ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri sana, wachezaji wetu wote wameingia kambini isipokuwa wachezaji watatu ambao wana majeruhi. Hapa namzungumzia Kibu Dennis ambaye aliumizwa makusudi katika mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC, lakini vile vile Sadio Kanouté naye aliumizwa pamoja na Israel Patrick Mwenda ambaye yeye aliumia katika mazoezi. Na kwa bahati mbaya wachezaji wetu wote hawa watatu wameumia katika eneo la enka, hivyo wamepewa muda wa kupumzika ili wakirejea wao wamepona kabisa. Na muda wa kupumzika ni wataukosa mchezo mmoja unaofuata dhidi ya Namungo FC. Lakini wengine wote ambao wamesalia wako timamu, wako tayari kwa ajili ya kwenda kuipigania Simba katika mchezo unaofuata dhidi ya Namungo. Mechi yetu dhidi ya Namungo itakuwa ni saa 10 kamili kunako dimba la Uhuru. Ni mechi ngumu, tunafahamu ubora waliokuwa nao Namungo katika mechi zao ambazo wamecheza siku za hivi karibuni. Umeona ni kwa namna gani timu yao imeimarika, hasa baada ya kufanya maboresho na wao katika benchi lao la ufundi wamefanya timu yao kuwa timu ngumu kweli kweli. Lakini yote kwa yote, sisi tunaingia katika mchezo huu kwanza tukihitaji alama tatu, lakini la pili tukihitaji kurejesha heshima yetu kama Simba Sports Club. Heshima yetu imetetereka kutokana na matokeo ambayo tumeyapata weekend iliyopita. Kwa hiyo tunahitaji kurejesha heshima ya mnyama katika mchezo huo. Haitaweza kuondoa machungu kwa sababu tumefungwa na mpinzani wetu wa karibu na mshindani wetu, lakini heshima yetu ni muhimu kuipigania, na kupitia Namungo FC tunakwenda kuipigania heshima yetu. Niwaombe wanasimba ya kwamba kwa sasa akili yetu tuielekeze uwanja Uhuru dhidi ya Namungo siku ya Alhamis.
Kwa nini unasema Kibu aliumizwa makusudi?
Ya, ulikuwa ni mpango wa muda mrefu kumuumiza Kibu Dennis. Tazama namna ambavyo mechi ilianza. Mara kadhaa alikuwa akichezewa rafu na alikuwa kila akishika mpira anapotengeneza hatari, unaona namna ambavyo walikuwa wanampamia. Unaweza kushangaa ni kwa namna gani pamoja na rafu zote mbaya ambazo Kibu alifanyiwa, lakini waliomfanyia hawakuonywa hata na kadi ya njano. Kwa hiyo unaona kabisa ulikuwa ni mpango wa makusudi wa kumuumiza Kibu, na Kibu ndo alikuwa mtu hatari katika mchezo ule, na light kama angesalia katika mchezo ule, maana yake ni kwamba pengine yalotokea asingeweza kutokea kwa aina hiyo. Lakini yote kwa yote wamefanikiwa na mbinu yao ya kumpunguza kasi na kumuumiza. Ameumia enka, anapatiwa matibabu, atarejea vitani.
Umesema Kibu ni alikuwa mtu hatari, pengine yasingetokea ambayo yale yametokea ingekuwa tofauti. Mpaka mnaenda katika ule mchezo, jicho lenu muhimili ulikuwa ni mmoja tu.
Mchezaji mmoja anaweza akatengeneza tofauti kubwa sana katika timu ya mpira wa miguu, na kwa namna ambavyo Kibu alivyokuwa very powerful, alikuwa na uwezo wa kutengeneza tofauti kubwa mno katika ule mchezo, na wao wakatambua hilo, wakafanya walichokifanya.
Na watu wanajiuliza baada ya ule mchezo sasa, mmeachana na kocha wenu, lakini kama tutakuwa tumekosea utaturekebisha. Taarifa ambayo imetolewa haikuonesha sababu ya kuachana na mwalimu.
Kwa hiyo unataka sababu
Ndio
ya kumnyoa mwalimu?
ndio Ndio.
Kwa kuongezea hapo kwa
Meza
ni matokeo ya Simba na Yanga au ni ile ile tunashinda tuna furaha?
Yote kwa yote tumeachana na mwalimu Robertinho. Unajua kwa wale ambao wamesoma historia, unaposoma historia ya vita ya kwanza ya dunia utasoma sababu mbili za muda mrefu pamoja na sababu za muda mfupi. Sasa unapokwenda kufanya maamuzi ya jambo kubwa huwa imeambatana na sababu mbili, sababu za muda mrefu Ambazo zinakuwa gepo tu, alafu kuna sababu za muda mfupi, yani ile umemgusa mtu ndo ameenda anakuja, lakini kumbe muda mrefu alikuwa anakutafutia timing. Kwa hiyo sababu ya muda mfupi ambayo imetufanya tukaachana na mwalimu wetu ni matokeo ambayo tumeyapata, si matokeo ya kufurahisha, si matokeo ya kuridhisha, na kwa mantiki hiyo lazima uchukue hatua ya kujiboresha zaidi. Maamuzi ambayo tumeyafanya ni maamuzi ambayo yana faida kubwa kwa mwalimu Robertinho, lakini yana faida kubwa kwa Simba Sports Club.
Takwimu za Robertinho ni nzuri sana ndani ya Simba. Kwa nini unasema kuwa una sababu za muda mrefu? Ni zipi wakati mlikuwa mnashinda na michezo, amekuwa unbeaten kwenye ligi kuu na kwingineko?
Na ndio mwalimu mwenye rekodi nzuri kweli kweli katika ligi ya Tanzania. Lakini kuna wakati lazima ufanye maamuzi kwa ajili ya kujiboresha zaidi. Kwa hiyo ambacho Simba Sports tumekifanya kwa mwalimu Robertinho ni lengo la kujiboresha zaidi, huko tunakoenda tufanye vizuri. Sio mwalimu mbaya Robertinho, ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu sana, na hii haihitaji maelezo mengi kujielezea. Ukitazama rekodi yake tangu amekuja Simba Sports Club, unaona kabisa huyu ni mwalimu wa viwango vya hali ya juu sana. Achana hizi mechi nyingine za kawaida, tazama namna ambavyo amecheza na Wydad kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Tazama namna ambavyo amecheza na Al Ahly kwenye African Football League. Unapata taswira kwamba huyu ni mwalimu mwenye kaliba kubwa sana. Lakini yote kwa yote lazima tukiri kwamba tunahitaji kufanya maboresho kwa faida ya huko baadaye. Walimu wanaofukuzwa katika vilabu huwaga sio walimu wabaya, lakini klabu inataka kujitengeneza. Yaani ingekuwa walimu hawafukuzwi mpaka hii leo, Jose Mourinho angekuwa ni kocha wa Chelsea, lakini kwa sababu ya kujitengeneza Chelsea ikafanya maamuzi ya kuachana na Mourinho.
Mmemtoa kafara Robertinho mkae sawa.
Kafara kwa maana ya jini ametaka damu.
Mmemfukuza ili mkae sawa.
Sawa vipi?
Watu wanaweza pia wakajiuliza Ahmed, kwa maana kwamba baada ya ule mchezo ndo maamuzi yamekuja.
Kimsingi ni kwamba baada ya mchezo tunafanya tathmini, na tathmini unafanya katika maeneo yote ambayo yamehusika na maandalizi ya ule mchezo. Mnajitathmini kwenye level ya utawala, mmefanya maandalizi ya kutosha kuelekea katika mchezo. Kama maandalizi hayakufanyika ya kutosha, basi tuanze kuchukuliana hatua kwenye eneo hilo. Mnakuja kwenye eneo la ulinzi. Ulinzi ulikuwa wa kutosha kuelekea katika mchezo huu na siku ya mchezo. Kama hakukuwa na ulinzi madhubuti, manake unachukua hatua katika eneo hilo. Unakuja kwenye technical bench. Je, technical bench ilikuwa smart enough katika huu mchezo? Haikuwa hivyo ama ilikuwa hivyo? Unafanya maamuzi. Unakuja kwa wachezaji, unaangalia, je, wachezaji walitimiza majukumu yao ipasavyo? Baada ya kufanya tathmini katika maeneo yote, ndipo unakuja kufanya maamuzi. Kwa hiyo bado tupo katika tathmini ya kuangalia tumefungwa kawaida ama kuna madhaifu yetu ambayo yamepelekea kufungwa. Kama tukiridhika kwamba tumefungwa kwa sababu ya kuzidiwa, maisha yataendelea. Kama itabainika kwamba kuna makosa yalifanyika, basi tunaboresha hayo makosa kwa faida ya baadaye. Na kwa nini tunafanya tathmini? Ziko sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu tumefungwa, wanaita unexpected, yani matokeo yasiyotarajiwa. Kufungwa kupo, yani Simba tutafungwa tu. Kufungwa kupo, lakini kufungwa kwa idadi ile ya magoli inaingia kwenye unexpected. Sasa unapopata tukio lisilokuwa la kawaida katika maisha yako, lazima ujifanyie tathmini. Hilo la kwanza. Lakini kwa nini tutafanya tathmini? Sababu ya pili ni kwa sababu bado kuna mechi nyingine nyingi huko mbele. Kwa hiyo lazima kama kuna shida uitatue bado asubuhi, ili hiyo shida isije ikalipuka mbeleni ukapata tabu. Wanasema Waswahili, usipokamua kipele utakamua nini? Jipu. Sasa ni vema tukadili na kipele mapema.
Sawa, kabla hujatoka kwa Robertinho, mmeachana Na stahiki zake ameshampatia, yani mmeachana vile ambavyo inatakikana.
Katika kitu ambacho hutakuja usikie katika maisha ya Simba Sports Club ni mtu kudai stahiki zake. Simba Sports Club tukisha kunyoa tunakulipa kila kitu chako, tunahakikisha kwamba unaondoka hapa ukiwa roho safi, na ninyi mtakuwa mashahidi kwa siku za hivi karibuni, hamjasikia kesi yoyote ya mchezaji, ya staff, ya nani akienda aidha mahakama ya usuluhishi ama akienda TFF ama akienda CAS eti anadai. Na ndio maana taarifa yetu huwa inaeleza wazi kwamba tunaachana kwa ridhaa za pande zote mbili, kila mmoja anapata haki yake, tunaachana kwa amani na salama.
Umezungumzia sehemu la ama eneo la tathmini, kwa maana kwamba mtafanya tathmini utawala, ulinzi na benchi la ufundi. Maoni ya mashabiki wengi, wadau wengi wa timu yenu yamekuwa yakielekezwa katika eneo la utawala, kwa maana kwamba wanadai mwenyekiti wenu Mangungu hatoshi, aondoke. Try again naye aondoke. Tathmini itawakuta hawa?
Tathmini itamkuta kila mtu. Idara pekee ambayo haitafanyiwa tathmini ni idara ya mashabiki, kwa sababu mashabiki wao ndio tuna uhakika wametimiza majukumu yao kwa 100% wamekuja uwanjani, lakini wengine wote lazima tuangaliane, tumulikane kwa torch, bana wewe, bana wewe, bana wewe, na baada hapo tugange ajayo. Yani lazima tujitathmini, na tathmini tunayofanya lazima watu wakielewa, sio tathmini kwa ajili ya kumfukuza fulani, sio tathmini kwa ajili ya kumkomoa fulani, ni kwa ajili ya kuboresha, kwa sababu tunakoelekea ndiyo kugumu zaidi. Tumecheza mechi 7, bado mechi 23. Bila kujikagua hapa, hizi mechi 23 yanaweza kawa majanga makubwa. Ndio maana nasema hebu tujiangalie mapema kukiwa bado asubuhi, tutengeneze mizizi imara, tunakoelekea huko tuwe na timu bora zaidi.